Basi nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uniite Apostle Jean de Baptista Paluku Maloveria na mke wangu ni Janete Masika. Basi nawatakia amani na salama nyote mahali pale mlipo, na nasema Mungu wetu apate kuweza kuwabariki katika jina la Yesu Kristo, na Mungu awatendee mema. Basi nilikuwa na neno leo mchana ya leo, na lile neno nilikuwa nikilizungumza asubuhi nikisema kwamba lazima tuwe wapole kwa sababu mpole ni mwenye heri. Maandiko matakatifu inasema ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 5 inasema, heri wapole maana watariti inji. Heri wapole wenye upole maana wao watairiti inji. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka Bwana upate kubariki ndugu huyu ambaye ananifuata na kunisikiliza kwa hii wakati, ili kwamba neno hili liwe baraka kwao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Uniita Apotre Jean Baptiste Paluku Maloveria na mke wangu ni Janete Masika. Maandiko nasema, blessed are the meek for they will receive a heritage. They will inherit the city, the world, I can say. Heri wapole maana watairiti inchi. Kuriti inchi sio inchi hii ya dunia. Kuriti inchi ni inchi ile ambayo tunatarajia. Pia wakati neno la Bwana linasema kuwa mpole, linataka kutuonesha kwamba lazima tuishi matunda ya Roho ndani mwetu. Kwa hiyo heri wenye upole. Kitabu cha Mathayo sura 5 mstari wake wa 5 nasema wenye upole ni watu wenye namba kwanza. Namba moja, wanakuwa na unyenyekevu. Namba ya pili, wanakuwa watulivu. Namba ya tatu, wanakuwa watu wa kujichunga na kujiepusha, yani kujidhibiti. Jambo la pili, wanakuwa wenye kujitolea katika kila kitu ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo upole sio tu kunyamaza kimya, lakini katika upole kuna nafasi ya kutumia hekima kwa kukua mpole, kwa kunyamaza. Ukiwa mpole unataka usikie. Kuwa mpole unataka ujifunze. Kuwa mpole unaishi maisha ya kunyenyekea na kutulia pamoja na kuzidhibiti na kujitolea. Faida ya kuwa mpole, kuko uriti wa nchi, unariti nchi, amani ya moyo, mahusiano bora, uongozi bora. Kama unaongozewa na mtu ambao ana zawadi ya upole katika maisha yake, utakuwa na amani, utariti baraka na ahadi. Nchi ambao Mungu alisema mpole atariti ni ile nchi ya ahadi ambao Mungu alimwahidia. Na kabla haujaingia mbinguni ama haujafika mwile nchi ya Yerusalema mpya ambao Bwana ametuandalia, kutakuwa udongo ambao Mungu atakupa kwa ajili ya kuweza kuiriti. Na maandiko nasema mahali pote tutakapokanyanga Bwana tupatia kama urithi. Na wale watakaoriti ndio wapole. Sio kila mtu atakaoriti, sio mkaidi atakaoriti, sio mchimbi atakaoriti, kwa sababu wengi wanatumia upole kwa wachimbi. Anakuwa mchimbi, unajifikiria ni mpole, ah, bwanangu ni mpole, kumbe mchimbi. Bwanangu ni mpole, mnafiki. Mume wangu ni mpole, mke wangu ni mpole, watoto wangu wapole, wavuta bangi kule kwa siri, wazinzi na washerati. Ah, ule baba mpole anaweza fanya uzinzi. Msherati analala na wake wa watu, anatumia upole kwa njia ya kuweza kupata watu. Kwa hiyo ukiwa mpole, kuwa mpole kabisa, maana faida za upole ni kuriti nchi.
Ukiwa mpole, hata mtoto katika familia akiwa mpole kabisa anakuwa mwenye kutii, mnyenyekevu. Maana ukiwa mnyenyekevu lazima utatii. Mtulivu, akiuliza swali hata kama wakati anapoongea anaongea kwa utulivu. Lakini leo Wakristo, hata Wakristo ambao wanabeba Biblia, utakutanisha wakati wanapoongea anaongea kama boxer, anaongea kama tarumbeta. Unabeba Biblia lakini unapoongea huko unaongea tu na mume wako, watoto wako nyumbani, unaongea kama tarumbeta. Hata swala la utulivu haliko. Mtu ambaye ako mpole anakuwa na utulivu ndani mwake. Ile ni characteristic ya mpole. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema characteristic ya wapole ni humility, gentleness and self control. Kujidhibiti ndio self control, unapasha kujidhibiti, kujikontrole ye mwenyewe, and servant heartless, mtu mwenye anajua kujitolea, anaweza kuwa mfanya, anaweza saidia kila mtu nyumbani. Kwa hiyo mpole mwenye ana zawadi ya upole ni ule mtu mwenye hajali kazi ambao inakuja mbele yake katika nyumba. Unaweza kuwa ulikulia kwa sahani yako, unaikaa na wewe nikala naone kaa pale, lakini wewe utaona atashimama mpole, atashimama anachukua sahani kwake, haimwambie kitu, haimuuzuru kitu, anaitenda kwa furaha na kwa upendo, anaenda kuisukula anaiweka pale, anasaidia kazi anaokuta wengine wakifanya kazi nyumbani, anasaidia bila kusukumwa, maana ndani mwake anajikuta kwamba hii ni jukumu lake, anaweza akafanya kwa kusaidia na kufanya kazi pamoja na wengine. Kwa hiyo upole unahitajika hata katika watoto wetu, lazima tunahitaji wapole, maana mpole anariti inji kwa njia, kwa tofauti na ile mpole anariti mali ya baba yake. Mpole anariti family, anariti vitu, anariti nyota zenye zili za wazazi, anariti ile karama, vipaji vizuri ambao vinaweza kutajirisha mtu. Mpole ni mtulivu. Mpole ni mtu mwenye anajichunguza mwenyewe, anakontrole langage na mbele aongee, kwa sababu ni mpole, iko kimya. Maana kuna aina mbili ya upole. Kuko mpole mwenye anaweza kunyamaza na haiko mpole, sio mnyenyekevu, sio mwenye kujishusha, ama haiko ni kusema sio mtulivu, ananyamaza, unafikiri kwamba ni upole, lakini ndani mwake maneno mengi yanaongea, ana hasira moyoni. Ni mpole, ananyamaza kimya, iko mtu iko na hasira, akili zake zinaongea mengi, akili zake zinaongea mengi. Kuna mtu mwenye iko mpole, katika upole mambo yake ya siri, anafanya mambo ya siri katika upole wake na kunyamaza kimya, anakuchunguza. Anapokuchunguza anakutendea mabaya, mambo ya siri huku anakusema, anaambia mnaona ule iko hivi na hivi. Huyu sio upole, ule ni uchimbi na utapeli ambao unaishi nao. Watu wakikuona unavaa ngozi ya kondoo. Kondoo wanasema kondoo ni mnyama nyipole sana, inaendaka pale kwenye mchungaji anaipeleka, haina mabishano, haitakwama njiani kama mbuzi. Mbuzi wakati mwingine unafikaka barabarani na kataa kutembea, unaikokota na makazo, lakini kondoo inaenda tu mahali mchungaji anaibeba ni pale. Kwa hiyo tunahitaji watoto pia wa kanisa, tunahitaji kukua kama kondoo, maana kondoo ni wapole. Wakiwa wapole wanatembea katika uongozi ya viongozi. Roho Mtakatifu inawapatia unyenyekevu ndani ya moyo wao, inawapatia utulivu ndani ya moyo wao, na inawapatia kujitolea kufanya kazi bila kusukumwa, na faida yake unariti. Kwa hiyo mpole, hata unapoondoka kanisani kwa mfano kwenda katika mahali pengine, unaona unasikia, huyu mtoto mtumishi wa Mungu ambaye amebakia hapa katika upole wake, nitamwachia hii kanisa, mimi naenda mahali. Lakini kuna mwingine ni mpole, unamuona kama mpole, mpole, na hii upole umekosa ndani ya watumishi wa leo. Mungu tu analamuka asubuhi, anajua shairi moja. Maana mpole hata kama alisoma anapata PhD, anapata PhD, anapata degree, anapata doktora, anapata anakuwa engineer, anakuwa nani.
Anakuwa tu mpole kwa sababu ndani mwake ni mpole, na huyu mtu anariti vitu vingi sana. Hata kama bosi wake anaweza kuwa mtoto ama kijana mwenye haiko mkiwango kimo chake, kwa sababu ni upole. Sio upole wa kuogopa policies za kazi, lakini ni upole ambao amekuwa nao akiwa kama vile Mungu alivyompa. Alikubali neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana mtu wote mwanalipokea lazima awe mpole. Na unapokuwa mpole unakuwa sio mtu wa mabishano. We sio mtu wa kuweza kupambana na watu, we ni mtu wa kuomba Mungu na Mungu anakupambania. Kwa hiyo ndio nilikuwa napenda nipartage na we siku ya leo, ni kuonesha faida ya upole. Faida za upole, faida za upole ni kuriti inji. Faida ya upole, amani ya moyo. Faida ya upole, kuwa na mahusiano bora. Faida ya upole, uongozi bora. Utakuwa kiongozi bora. Unakuwa na uhusiano bora hata katika familia yako. Upole ambao unaiga kutoka Biblia, ambao umeingia ndani mwako kupitia Roho Mtakatifu, itakupatia pia uwezo ya kuweza kuichunga familia yako katika hali ya upole. Maana ndani ya upole mko unyenyekevu, ndani ya upole mko amani, ndani ya upole amani ambayo haitoki ndani ya pesa, ndani ya dhahabu, ndani ya fedha, ndani ya kazi, ndani ya kila kitu, amani ambayo inatoka kwa Mungu. Kwa maana watu wengine wanafikiri mimi nitakuwa na amani mpaka nipate pesa. Na wakati unapopata pesa unakuwa na hitaji nyingine pesa zaidi kuliko ile. Unapata ile unakuwa na hitaji, ni kumaanisha kwamba pesa hailete amani. Mtu wote katika dunia hii hajatosheka. Hata wa millionaire na billionaires wanataka waongezeke, waongezeke, waongezeke. Kwa hiyo usitafute amani kutumia kupitia njia ya pesa ama kazi ama mume na mke. Amani inatoka kwa Kristo kupitia neno la Bwana. Ndo amani inatoka kwa Kristo kupitia neno la Bwana. Kwa hiyo heri wenye upole, maana wao watariti nchi. Ni maandiko kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema kwamba ukiwa mwenye upole utajishusha. Kristo, tuone mfano wa Yesu Kristo hapa duniani. Wakati alipokuwa katika dunia hii, alionyesha upole wake. Alikuwa mpole kwa kweli. Wangembeba mahali pote wanataka, lakini Kristo hakupingana nao. Alitembea nao. Alijua muda huu hili jambo linapaswa kunipata. Alijua kwamba hili jambo linapaswa kunipata. Lakini ukweli ni kwamba hata kama litafika kiwango cha kunitundika msalabani, hata itafika kiwango cha kunitosha msalabani na kuzikwa, ukweli ni kwamba sibaki katika msalaba wala sibaki katika kaburi. Kisha siku chache tu nitatoka katika kaburi. Kwa hiyo mpole anakuwaka na hekima ya juu ya kuweza kutambua nini inaweza kutokea na mwisho wake ni nini. Kwa hiyo upole ni faida kubwa kwa kila mwamini ambaye anampenda Yesu Kristo. Lazima ujifunze kuwa mpole. Utakuwa na amani ya roho, amani itakuwa ndani yako ambao sio amani ya fedha ama si amani ya binadamu. Utakuwa na uhusiano bora, relasio ya mzuri. Utakuwa pia na uongozi bora, utakuwa good leader, utakuwa kiongozi bora wa familia, kiongozi bora wa kanisa, kiongozi bora wa kompanyi, kiongozi bora wa community, wa jamii. Alafu kuna maswali ambao ninaweza kujiuliza kama na wewe vile unaweza kujiuliza, yaani maswali ya kufikiria. Kuna swali hili: ninawezaje kuonyesha upole katika maisha yangu? Utaweza namna gani kuonyesha upole katika maisha yangu ama maisha yako? Jambo la pili, changamoto zipi za kukua na upole? Kuko majaribu gani? Kwa sababu ukiwa mpole utapata majaribu. Mkione kule, mbona akisemake, ni kichimbi. Lakini wewe unajua kenye uko. Watakuita mchimbi, hautakwazika. Watakuita mchawi, hautakwazika. Watakuita mtu gani, hautakwazika. Wakati mwingine watakusingizia. Maandiko nasema heri wakusingizie, lakini wasikukute ndani. Ukweli ni kwamba watakusingizia, lakini hawatakukuta ndani. Changamoto zipi? Kuna changamoto zipi? Unajua changamoto ziko nyingi sana. Upole, unawezaje kuboresha mahusiano yangu? So upole inaweza namna gani kuweza kuboresha mahusiano yangu? Siku nyingine ambayo inakuja pale mbele ndo tutaweza kujibia maswali haya. Ninawezaje kuonyesha upole katika maisha yangu? Ulizo la pili, changamoto za namna gani ama majaribu ya namna gani njo inaweza kutokea wakati mtu anakuwa mpole? Ulizo la tatu ni kwamba upole unaweza namna gani kuweza kuboresha hata relation yenye ilikuwa imebomoka? Ile njo maulizo zenye tuko nazo, na tutaendelea pia katika hali ya majibu siku ya kesho, Mungu akitupatia nafasi. Basi Mungu akubariki na kutendee mema. Kumbuka kwamba tulizungumza kuhusu upole na tukisema kwamba upole ina faida zake. Faida ya kwanza ni kurithi inji na vitu vingine vyote. Faida ya pili ni amani ya moyo. Faida ya tatu ni uhusiano bora na uongozi bora. Kwa hiyo tulisema kwamba upole, wenye upole wanakuwa na namna hii. Namna ama karakteristiki ya mpole ni mnyenyekevu, mtulivu na mtu mwenye kujikontrole, iko na control yake mwenyewe ya kujizuiza, yaani pia na kujitolea. Ni mtu mwenye haangali yake kitu bila kujitolea, hata akiwa na pesa atasaidia, hata kuwa na kitu atapatia wenye hawana. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ninakutakia mema, baraka katika maisha yako siku zote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwa Nazareti, ninakutukuza nikisema asante kwa ajili ya upendo wako. Bwana wangu, ninaomba unisaidie na kusaidia wandugu wote ili kwamba tuweze kujifunza kuwa wapole. Utusaidie kuishi maisha ya kujinyenyekeza, maisha ya kuwa wenye utulivu, pia maisha utuongoze kwa kuweza kufanya mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye neema zote. Asante kwa kazi yako bora ambao Bwana utaendelea kutenda ndani mwetu. Bariki ndugu huyu, bariki kaka huyu ambao amenisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu mpendwa, Mungu akubariki na akutendee mema. Ukipartage, basi unamaliza kupartage na unapomaliza kusikiliza upartage, utumie mwingine, naye utabarikiwa, naye atabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.